Ng'ombe sijauramba mwiko, msitukane wakunga na uzazi ungalipo.
Huyo ni Fatma binti Baraka anayefahamika kama Bi Kidude. Anakisiwa kwamba amezaliwa 1910 katika kijiji kidogo cha Mfagimalingo mjini Unguja. Alikuwa ni mwimbaji wa kwanza wa kike katika eneo la Zanzibar. Akiwa mtoto wa muuza nazi, aliyegeuka kuwa msanii maarufu visiwani Zanzibar na kwengineko kwa ujumla. Yeyote akimuuliza kuhusu umri wake, anasema hawezi kuutaja, lakini alizaliwa zama za sarafu ya rupia. Ilikuwa ni sarafu iliyotumika katika eneo la Afrika Mashariki mpaka wakati wa vita vya kwanza vya dunia.
Tazameni, tazameni alivyofanya kijiti.
Bi Kidude si kwamba alikuwa na mvuto tu kwa sauti yake nzuri ya kuimba taarab, lakini pia namna ya muonekano wake katika jukwaa. Ingawa alikuwa mzee, lakini alikuwa maarufu na mwenye kufurahisha watu wa umri tofauti tofauti hadi vijana. Taarabu ni sehemu ya mchanganyiko wa muziki wa Kiswahili na wenye kuchanganyika na Kihindi na Kiarabu. Inatumia ala za udi, fidla, filimbi na ngoma. Kwa kiasi kikubwa mwingiliano wa tamaduni za Kiswahili na Kiarabu unatokana Zanzibar kuwa ulikuwa mji ulio chini ya mamlaka ya Sultani wa Oman. Zanzibar ilikuwa kituo cha biashara ya utumwa kwa mataifa ya rasi ya Kiarabu. Bi Kidude amekwisha pata tuzo mbalimbali ikiwa ni pamoja na ile ya maisha mwaka 1999 inayotolewa na ZIFF, ambalo ni tamasha la filamu nchi za jahazi. Pia miaka ya hivi karibuni tuzo ya Omax ilienda kwake. Mwaka 2005 alipata tuzo kutokana na kutukuza muziki na utamaduni wa Zanzibar. Nyimbo alizowahi kuimba ni pamoja na Muhogo wa Jang'ombe, Ya Laiti, Kijiti na nyingine nyingi. Na alikuwa akiimba kwa Kiswahili na Kiarabu. Hakuwahi kupata elimu nyingine zaidi ya elimu ya dini ya Kiislamu, yaani Qur'ani. Alikuwa na ujasiri mkubwa wakati alipotoroka katika visiwa vya Zanzibar kukwepa ndoa ya lazima akiwa na umri wa miaka 13. Baadaye akawa mtu anayejihusisha sana na muziki wa taarab na kufanya ziara mbalimbali za muziki huo katika maeneo ya Afrika Mashariki. Nchi alizowahi kutembelea ni pamoja na Oman, Ufaransa, Hispania, Ufini, Ujerumani na Uingereza. Baada ya kurejea Zanzibar 1940, pamoja na kuwa mtu mwenye umaarufu mkubwa, lakini aliendelea kuishi katika nyumba yake iliyotengenezwa kwa udongo. Mbali na muziki, alikuwa akijihusisha na vyama vya kijamii na kutoa elimu ya unyago kwa wasichana katika visiwa hivyo. Kwa kutumia muziki wenye hisia na huzuni, Bi Kidude aliimba kwa mtindo wa aina yake wenye mvuto. Watu wanasema utu uzima dawa. Bi Kidude alikuwa na upeo mkubwa sana wa akili, kwani pamoja na kukulia katika mazingira yaliyogubikwa na tamaduni za Kiarabu ambapo mwanamke anatakiwa wakati wote akiwa hadharani ajifunike. Bi Kidude aliona hili katika upeo mwingine kwamba ni sheria tu ya kitamaduni toka Uarabuni. Hivyo aliamua kuvunja sheria hiyo na kuondoa hijabu mwilini mwake. Na alikuwa akivaa kama Mtanzania, si kama Mwarabu. Lakini hakubakia hapo, alivunja na miiko mingine zaidi ya kutokunywa na kuvuta, kwani Bi Kidude alikuwa akinywa pombe na kuvuta sigara, jambo ambalo si kawaida kwa wanawake wa Zanzibar. Wakati akiwa katika jukwaa, alikuwa akipenda kubadili miondoko. Kwa hivyo, alikuwa akitoa wakati mgumu sana kwa wanamuziki wanaompigia vyombo mbalimbali katika bendi husika kwa wakati huo. Washabiki wake walikuwa wakipenda sana mawazo yake ya kubadili miondoko au nyimbo akiwa jukwaani. Ingawa mwanamke huyo alikuwa mwenye umbo dogo, lakini alikuwa akipiga ngoma katika kiwango cha kushangaza wengi.
Eka cheche tulia we, kufanya mipango ukanikimbia, mame bwana twenzetu. Kia wakacheche tulia, kufanya mipango ukanikimbia, mame bwana twenzetu. Kia wakacheche.
Mirindimo yake na namna alivyokuwa na nguvu na uwezo wa kupiga ngoma ilikuwa ikishangaza sana idadi kubwa ya watu mpaka miaka iliyopita kabla ya kufikwa na umauti. Bi Kidude amefariki Bububu, Zanzibar, Aprili 17, 2013, akikisiwa kuwa na umri wa miaka 102.
Alifariki baada ya kuugua kwa muda mrefu katika nyumba yake ndogo mjini Zanzibar, ambamo ndimo yalikuwa makazi yake. Mwandaaji na msomaji wa makala haya ni mimi Nunuw Mikengesi.
Muhogo aja ng'ombe sijauramba mwiko, msitukane wakunga na uzazi ungalipo.